Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa aliye kama wewe. Karibu tena, nataka tufanye namna ya kufanya mzunguko au progression ya wimbo huu ambao nimeuimba hapa katika ufunguo wa F sharp ambao ni huu hapa. Ufunguo huu unaitwa pia flat G. Sasa major scales za ufunguo huu ambazo zinatusaidia sisi kuunda chords mbalimbali ambazo nimezitumia: F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Nafanya chords rahisi na za kueleweka kwa kila mtu ambaye anataka kujifunza kupiga kinanda. Naanza hakuna, hakuna. Hii ni 1 5 1. Nimeanza na F sharp first inversion, huku nimeshika 3 5 1. Kwa hiyo ni F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Hakuna, naona Mungu na kaja 4. Hii ni 4 6 na 1, B, D sharp na F sharp. Hii ni 4 5 6 1, B, C sharp, D sharp na F sharp. Naona hakuna Mungu, naona kama wewe. Hii hapa 2 ambayo ni G sharp, wewe naenda moja moja, nimeshika 5 ambayo ni C sharp, alafu nimeshika 3 ambayo ni A sharp, 5 C sharp na 1 F sharp. Unaona hiyo hapo, hakuna, simple. Mungu kama wewe, hakuna unaona yapo hakuna, naona kuja kupiga hii ya tatu, niko hapa nakuja hakuna. Nimefanyaje? Hii ni 5 kwa 2, yani C sharp na G sharp. Hii ni 4 5 7 2, C sharp dominant 7. Naona kwa hiyo B, C sharp, F na G sharp. Naona hakuna popote. Waangalie vizuri. Ya mwisho A sharp hiyo ambayo ni namba 3. Popote, narudi moja, lakini moja nimeshika 3 ambayo ni A sharp na 1, kwa hiyo ambayo ni F sharp, kwa hiyo ni A sharp na F sharp. Huku nimeshika 3 5 1, naona hiyo hapo. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Unaona hiyo nimepiga ni toka mwanzo, hakuna, naona Mungu kama wewe, hiyo hapo, hakuna popote. Unaona.
Baada ya hapo ona hakuna hiyo hapo. Hii ni C sharp minor, C sharp flat 7 na 2, ni C sharp E kwa G sharp 4. Unaona vizuri. Kwa hiyo hakuna, naona sasa hapa nakuja kushika 4 1 alafu 4. Hii ni B, F sharp na B, alafu huku nashika 6 ambayo ni D sharp 1, F sharp na B ambayo ni namba 4. Kwa hiyo hii ni B first inversion. Unaona B first inversion. Kwa hiyo ni 4 ambayo nimefanyia inversion. Kumbuka 4 ni hii hapa, nimepiga hii hapa. Unaona? Kwa hiyo toka mwanzo naenda taratibu tufike. Hakuna Mungu kama wewe. Hiyo hapo. Hakuna popote. Naona hakuna we. Nimefanyaje? Kwa nimetoka hapa. Hii ni 2 kwa 2, G sharp na G sharp. Hii hapa ni 4 6 na 2. Kwa hiyo B, naona D sharp na G sharp. Hakuna, unaona passing chord hiyo. Hakuna mwenye ishara kubwa. Hiyo moja. Hii ni moja first ambayo tulianza nao mara ya kwanza, yaani 1 5 1, F sharp C sharp F sharp. Hii ni 3 5 1. Naona hiyo. Kwa hiyo F sharp C sharp F sharp A sharp C sharp F sharp. Naona hebu tupige mpaka hapa nilichopiga. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna chochote, hakuna, naona mwenye ishara kubwa. Baada hapo, angalia, nakuja kupiga namba 6. Hii ni 6 kwa 6, D sharp kwa D sharp, huku ni 6 1 3. Naona ukapiga hii, naona ukapiga hii au ka piga hiyo hapo. Kwa hiyo itakuja kuwa ni D sharp dominant. No. Ukapiga hiyo, kaja kuongeza hii ambayo ni C sharp. Aliye 5 C sharp 2 C sharp and 5 G sharp na C sharp ambayo ni namba 5. Huku nashika 5 7 na 2, C sharp F na G sharp. Naona nimepiga nitoka mwanzo mpaka hakuna Mungu kama wewe, hakuna chochote, hakuna mwenye ishara kubwa aliye tano. Baada hapo napiga hii ni 6 kwa 6, yani D Sharp na D sharp. Hapa nakuja kupiga hii hapa 4 5 6 1. Naona B, C sharp, D sharp na F sharp. Saba kwa saba, hii ni C sharp major, o F kwa F, hii ni C sharp, F na G sharp. Moja. Pale tulipoanzia tumeshamaliza. Kwa hiyo toka mwanzo nilichokipiga ni hiki hapa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuwa aliye kama wewe. Unaona, unataka kurudia, unataka kurudia. Hakuna. Nimepigaje? Nitoka hapa kaja kupiga hii ni 2 kwa 2, G sharp na G sharp. Hii ni 4 6 2. Naona yani B, D sharp na G sharp. Naona hii ni 3 kwa 3, A sharp kwa A sharp. Hii ni C sharp alafu F alafu 3. Naona yani 5 7 3. Nafanya hizo namba ili utumie kwenye key nyingine. Naona 4 tulishaiona hii. Narudi hapa 2. Hii ni G minor nimefanyia inversion 1, yani niko hapa. Hebu tuangalie. Hakuna, ona mwenye ishara kubwa. Baada hapo unarudi tena aliye sita liye, namaliza kama wewe. Nakushukuru kunifuatilia. Tafadhali fanyia mazoezi, utaona namna ambavyo ni rahisi. Nimefanya taratibu kabisa ili uweze kuelewa ambacho nimekifanya. Hakuna ona Mungu kama wewe, hakuna popote.